Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia nguvu tukaweza kukusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kumwaga mwenzetu na mtoto wake. Kiukweli tulipopokea taarifa hii kama serikali ilitustua sana, ilituhuzunisha. Jonasi alikuwa ni mtumishi kwenye halmashauri ya wilaya ya Korogwe, na katika utaratibu wa serikali kuna ngazi ya mkoa ambayo tunaongozwa na mkuu wa mkoa, lakini chini ya mkuu wa mkoa yuko katibu tawala wa mkoa ambaye anasimamia na anawajibika kwa watumishi wote katika mkoa. Kwa niaba ya watumishi wote katika mkoa wa Tanga, tuungane na familia, tuungane na kanisa, wanakorogwe wote kuomboleza kifo cha mwenzetu na mtoto wake kwa masikitiko makubwa. Baba mchungaji, tukio hili ukilisikia kwa moyo wa kibinadamu ni gumu kulipokea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametutia nguvu na tuna imani kupitia yeye yote yanawezekana katika yale ambayo serikali inaendelea kufanyia kazi na kubaini waliofanya uhalifu huu. Kwa pamoja tunaungana na familia kuomboleza na tuendelee kama watumishi, sisi tunaendelea kuenzi mazuri aliyoyafanya kama ambavyo wasifu umesomwa. Kwa kweli alikuwa ni mtumishi msikivu, mtumishi anayeelekezeka, mtumishi aliyejitoa. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana katika halmashauri yetu ya Korogwe, lakini katika mkoa wa Tanga. Tutaendelea kumuenzi katika mazuri aliyoyafanya ili yaendelee kubaki kumbukumbu katika utumishi wetu wa umma. Lakini pia nitoe salamu nyingi sana za pole za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Dr. Balozi Batilda Buriani, ambaye alitamani kujumuika na sisi kwa ajili ya kuomboleza kifo cha mwenzetu. Lakini kama mnavyofahamu majukumu ni mengi, lakini nipo kwa niaba yake. Naomba mpokee salamu nyingi sana za pole za kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Serikali inatoa pole za dhati kwa wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki, wafanyakazi wenzake, lakini pia na kanisa. Mpe pole sana baba mchungaji na mkuu wetu wa jimbo kwa tukio hili. Japo ni gumu, lakini neno ulilotupitisha leo kwamba tukio mtu afe akiwa usingizini, iwe kwenye maji, iwe kwenye ajali, iwe kama walivyokufa vibaya hawa ndugu zetu, lakini Mungu ndo anayejua kwamba tumeondoka, tumeondokaje, kwa sababu uhai ni wa Mungu. Hakuna mwenye mamlaka yeyote awaye yeyote kutoa uhai, kwa sababu hakuna aliyeweza kutengeneza uhai. So uhai unatengenezwa na Mungu, na yeye pia ndo anayestahili kuchukua. Kama ulivyosema, kama serikali kupitia jeshi letu la polisi, baada ya kupata tukio hili, uchunguzi ulianza kwa kuanzia hapa nyumbani na maeneo mengine, lakini na kule ambako miili ilipatikana. Jeshi letu la polisi ni mahiri, ukianzia na viongozi polisi na askari kutoka wilaya ya Korogwe. Taarifa zilifika mkoani, RPC na wasaidizi wake, lakini pia kutokana na uzito wa tukio hili, polisi pia kutoka makao makuu ya jeshi la polisi wamefika, tuko nao hapa pamoja na wasaidizi wao kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina ili kuweza kubaini wahalifu wote ambao wametenda kwa namna moja au kushiriki katika tukio hili baya na kuondoa roho za hao watu watatu. Kama ulivyosema baba mchungaji, Mungu halali, na kupitia maneno uliyoyasema hapa na usaidizi na maongozi ya Roho Mtakatifu, naamini watu hawa watabainika na hatimaye waweze kufikishwa mbele ya mkono wa sheria.
Niwashukuru sana mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na watumishi wote kwa jinsi mlivyolipokea jambo hili tokea lilivyotokea. Pia tuwashukuru sana.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.